All the way kutoka 254 Kenya kwa William Ruto mpaka katika ardhi ya Benjamin Mkapa, katika dimba la Benjamin Mkapa, katika ardhi ya Samia Suluhu Hassan. Nini ambacho kimekusukuma kutoka Kenya mpaka Tanzania?
And Kenya nani kutoka kule Kenya and Tanzania, cause Tanzania ni sweet country. Sweet country iko na passion ya kutosha and wako na players da yuko poa na timu zao ziko good and players wote kwa timu yote ya TZ niko na feel. Na kule Kenya nilikuwa nikispy muda mingi Simba.
Wewe ni mshabiki wa Simba.
Yeah, Simba really. Yeah.
Leo unaionaje sasa Simba? Na Kenya wanaisemaje Simba?
Simba kwa kule Kenya wako wanaongea, wako wana talk good cause Simba iko na shabiki mob kule Kenya na iko na passion. Leo tuko tunafanya poa and niko na wish viungo wote ambao kule nyuma walikuwa hawapo today wako full package, yeah.
Na unaonaje sasa mechi ya leo dhidi ya mtani wao wa Yanga ambao watacheza? Watu wanasema kwamba Simba inaingia katika mchezo wa leo akiwa na kiasi kikubwa kama underdog. Wewe unasemaje?
Ni kila mtu yuko na mawazo yake na ile muono wake, and Simba ulipoteza pointi mingi mob kule nyuma, and leo niko na wish watajua wako kile ukipo wanafanya. Watu wote wako wanajua kipi kile mtu anafanya, na timu yetu ya Simba iko imelend poa, imelend good cause bench yote imekamilika, yeah.
Sawa. Pengine nini ambacho kimekusukuma sasa kufuatilia soka la Tanzania? Kenya vipi kwa upande, maanake kuna vilabu vikubwa kama Gor Mahia na vilabu vingine vikubwa, lakini wewe umekuwa mfuatiliaji wa nchi ya Tanzania katika klabu hizi za Simba na Yanga.
Ni msukumo ilinipelekea mimi ni ile nilikuwa kwanza niko na spy Tanzania ni sweet country nimesema, and nikaona bora ni invest ile mawazo yangu kwa mechi. Niko napenda Simba na Simba iko imenivutia cause niko namfuatilia yule mchezaji moja cause sijawa mark wote. Mcheza yule moja anaitwa
Onana, kuna nani?
nani huyu yuko ana players yuko smart.
Ukimkumbuka utaniambia.
Nani yeah, Shabalala yuko poa wote, ila mimi really ile mchezo wa Simba wako wanacheza super good, lakini mashabiki wote niko niwaambie tusichukie team cause imepoteza point mingi huko muda wote.
Shabalala au Kapombe.
Mbona wakati iko wanafanya super ina mambo mob, mbona watu walikuwa waki graduate kila siku wakanaishangilia, eh? Mimi Simba siwezi kuchukia and niko najua na hata Yanga wanafanya poa cause Aziz Ki yuko anapiga football, yuko more than yuko good, yuko super, eh? Na niseme tu kama mtu yuko anakuona unakimbia, msifu na ule mtu nyuma yuko anafanya anakukimbiza, yeah. Kwa vile Yanga bila Simba akukonia hakuna Yanga, na Simba bila Yanga hakuna, yeah. Really leo tukutane ground na ground itasema kweli na watu watajua vile tuko tuna passion ya haja. Lakini neno ya mwisho, nimekosa, nimezunguka nani mjini kote, town yote, niko natafuta jezi. Nimekosa ile ni kunijoja kunitosha. Nimetafuta yote, nimekosa. Kwa hiyo niko naomba kama kuna viongozi wote wa Simba and more wote viongozi wanisaidie nipate jezi, yeah, ili kule ground niweze kufeel proudly nikiwa kwa ground, na hata nikirudi Kenya and nikaone wako Simba huko vile vyenye wanafanya, yeah.
Laji au sio? Malizia basi chochote ambacho ungependa kuzungumza ambacho pengine sijakuuliza, ambapo ungesema labda nikikutana na mwandishi, nikikutana na mtangazaji nitakizungumza juu ya Tanzania, juu ya mpira, juu ya michezo, chochote kile.
Yeah, kitu ile ya zaidi niko niseme ya mwisho niwaambie watu wa nchi jirani and Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, kote Amerika wakuja Tanzania kuinvest, kuwekeza. Kuko na talent ya wachezaji, players wako wote, wako mob, waweze kunyanyua timu yote na mechi yetu. And tumpe support ya kutosha Mama Samia, please wa TZ yani. Niko napenda, niko na feel mama, I love you. Kazi yako iko super ya.
Shukrani sana.
Yeah.